Nilivyoona mechi hii, kwa kweli niwashukuru sana kwa ushiriki wenu, lakini niwapongeze sana ATAWAS kwa kuandaa hii Maji Cup. Ni kitu kizuri ambacho kinahitaji kuigwa lakini kuendelezwa. Vijana wetu wanapata kuwa na afya zilizoboreka na hilo ndio jambo kubwa la msingi, lakini zaidi ni kufahamiana, kubadilishana mawazo ili kuhakikisha kwamba sekta ya maji inaendelea kuwa endelevu. Zaidi kupambana na upotevu wa maji. Tuendelee kusisitizia kwamba tuendelee kupambana na upotevu wa maji wa kila aina ili mamlaka ziweze kupata mapato, tuweze kujiendesha na kuendeleza huduma yetu ya maji safi na usafi wa mazingira. Naamini kwamba ni tuseme ni kwamba ni matarajio au matamanio ya wizara kuona mamlaka zote, watu wote wanaodili na maji wanashikamana kama tunachokifanya sasa. Tunapoungana hivi, hata kama ni mara moja kwa mwaka, inaleta tija sana katika taasisi, inapunguza migogoro, tunafahamiana, tunaweza kutembeleana. Mimi naamini baada ya hapa kuna watu wa Singida wataenda kutembelea Dodoma, wa Dodoma wataenda kutembelea Singida, hata bila kuagana, wanajua wenyewe, washatengeza bondi. Na mimi nitaenda Singida. Nishasema. Suni yani, mkisikia nimeenda Singida mjue ndio hiyo kufahamiana. Kufahamiana, mambo ya kufahamiana. Kufahamiana. Hatuji huku kwa ajili ya kukwaruzana. Ndio maana nilikuwa naangalia nilichokuwa nakiobserve sana kwenye mchezo huu ni watu kuumizana. Sisi tunahitaji kwamba unapoondoka hapa uendelee na majukumu yako. Kwa hiyo ile kurushiana viatu, na refa alikuwa vile makini yani. Mtu kidogo tu kabla hata buti haijamfikia mtu yeye ashapiga filimbi ili usimalizie ile buti. Kwa hiyo ni refa mzuri ambaye alikuwa anaweza kupredict kwamba huyu kiatu kinavyokwenda kinaenda kumuumiza mtu, anawahi kabla kiatu hakijafika. Kwa hiyo ni jambo jema sana. Refa ambaye ana experience ya kutosha na tunamshukuru sana kwa kuongoza mechi hii. Mimi naamini nimezungumza mengi, lakini yote kwa yote niendelee kuwashukuru ATAWAS kwa mlioyafanya haya, na sisi tuseme tuko tayari kuwapokea Dodoma. Tutajiandaa vilivyo ili kuhakikisha kwamba mnapokuja Dodoma basi hakiharibiki kitu.